Mfanyibiashara Jimmy Wanjigi, mwanasheria Ekuru Aukot na mwimbaji mashuhuri Reuben Kigame wameapa kuelekea mahakamani kubatili uamuzi wa IEBC kutowaidhinisha kugombea wadhifa wa urais Agosti 9 mwaka huu. Watatu hao wamesisitiza tume ya IEBC ilikiuka sheria ya kuwanyima nafasi licha ya wao kuwasilisha stakabadhi zinazotakikana. Sasa wanaitaka mahakama ishurutishe tume hiyo kuorodhesha majina yao katika kura ya urais, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Henry Tende.
Katika kikao cha pamoja na vyombo vya habari, Jimmy Wanjigi, Ekuru Aukot na Reuben Kigame ambao walinyimwa fursa ya kuwania urais tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kutotimiza masharti ya tume hiyo, sasa wanaelekea mahakamani kupinga uamuzi wa IEBC chini ya mwenyekiti Wafula Chebukati. Wakitoa malalamishi yao, watatu hao wanaitaka mahakama kuishurutisha IEBC kuwapa fursa hiyo, wakisema uamuzi wa tume hiyo hauna msingi kikatiba na unakiuka haki zao za kimsingi.
In 2010, we passed a new constitution, believing that we have got new rights embedded that people have fought for, believing people had died for. And we were very proud of that new constitution. And our prayer come the 2013 election was that there will be an ushering in of a new government that would ensure that the inalienable rights of that new constitution were going to be adhered to. And that the government that was coming into place in 2013 was going to be a government that was pro-reform to that constitution. It is evident to all of us today that this is a government that decided at the beginning it is going to claw back what we envisaged as the gains of the 2010 Constitution.
On the 28th of May, 2017, IEBC issued me with a certificate to run as president. Last Sunday, IEBC denied me that certificate on the excuse that my degree certificate is not certified. Isn't that laughable? So I think we are dealing with an institution here that, first of all, is clearing the wrong candidates just because they do not want alternative voices like Wills has said.
We will use the law to challenge every single decision that IEBC will make. But we do believe that if IEBC is minded to apply the law, we should not even be, they should be inviting us at this point that we made a mistake, come we correct it. They should not wait for us to appear before them because they have applied this law. They have been parties to court cases where this law was applied. They cannot turn at this particular point, but we will vigorously fight it in court until the end.
Viongozi hao aidha wamesema tume ya IEBC imeonyesha upendeleo wa wazi katika shughuli nzima ya kuwaidhinisha wagombea urais na kuitaka tume hiyo kufanya maamuzi kwa kigezo cha demokrasia.
I have been included on the ballot before, but why this particular time? I rest it all on one person called Wafula Wanyonyi Chebukati and the commissioners and the entire body of the IEBC. Chebukati and IEBC are the most discriminating entity in this country.
We are not going to tire. We are not going to allow our country to be mistreated like somebody's chattel, or we are not going to allow individuals to hide behind institutions. Personally, I'm going to make a case against each and every of those commissioners, because people cannot make decisions that are injurious to a country, to people, and then hide behind an institution called IEBC.
Shutuma za watatu hao vilevile zilielekezwa kwa serikali kuu ikilaumiwa kutumia vitengo vya serikali kukandamiza demokrasia.
And we want to tell the current head of state, you shall not succeed. You shall not succeed in muffling the voice of the people and giving the people the voice that they want to speak for them on the ballot. You will not succeed.
Jimmy Wanjigi amesema uamuzi wa tume ya IEBC kumnyima tiketi ya urais mwaka huu ni kinyume cha sheria, na amesema ataelekea mahakamani ili kuhakikisha jina lake liko katika orodha ya watakaowania urais ifikapo Agosti mwaka huu. Henry Tende, Look Up TV.